Katika pabu mpya inayomilikiwa na ndugu yetu na shemela wetu, inadaiwa kwamba eti muhudumu wa pabu alisababisha kizaazaa kikubwa kati ya bosi wake na mteja macho kuona. Mteja huyo wa kike ambaye alifika na ndugu yetu Fidenge, katika macho ya kawaida iliaminika ni wapenzi. Mambo yamenifika hapa. Alifika na Mubenga pamoja na mwanadada mwingine huku na huku. Yule dada bwana akaandika namba zake za simu kwenye kikaratasi, akamuita muhudumu, akamwambia akipeleke kwa Mose Iyobo tamtam yake na Aunty Ezekiel. Muhudumu kuona hivyo akakipeleka moja kwa moja kwa Aunty Ezekiel. Bosi, yule dada pale kaniambia nimletee shemeji iki hapa kikaratasi kina namba zake. We, kilichofata baada ya hapo, damu ikamwagika. Inasemekana lakini eti Aunty Ezekiel, pokea pokea. Hello?
Halo? Naam.
Hello?
Nakusikia.
Moze, mambo?
Poa poa, vipi?
Poa Yobo, wapi yo?
Natoka nyumbani zangu WCB.
Ah, mambo ni moto lakini.
Moto zaidi, niambie.
Ehe, Shemela ndo anataka kupiga chambavu.
Kivipi?
Mbona mkorofisha mjamzito wewe?
Sijamkorofisha mtu mimi.
Anti mbona anaandika mapovu namna ile?
Sijamkorofisha mtu. Sijagombana naye.
Hivi ilikuwaje wewe na demu wa Mubenga damu damu eh?
Demu Mubenga mimi mtu wa wapi bwana wewe? Demu Mubenga mimi mtu wa wapi? Mubenga si kama brother yangu, mimi nafanyaje tena kwa demu wake?
Hivi siku ile bila wewe kuingilia pale damu singemwagika?
Sije. Baadaye bwana.
Ila Aunty Ezekiel anakupenda eh? Mose. Mose Iyobo. Mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto.